Zangu it's Malkia, karibu sana Malkia Foods. Kama mara yako ya kwanza, kisha una subscribe, una turn on notification, kila ninapoweka video unakuwa wa kwanza kuiona. Sasa hii snack niliweka kule Instagram, inajulikana kama waffles. Unanywea chai kama breakfast, unakula kwenye events mbalimbali na kadhalika. Usio ukaenda kwenye event ukaruka, ama wewe mwenyewe ukashindwa kuitengeneza, maana niliona watu wengi walikuwa wanashangaa ni nini. Watu tumezoea maandazi tu. Haya, nikufundishe. Hii hapa ni waffle makers. Unaipata maduka ya vyombo mbalimbali na ni kitu tu common. Ukisha ileta unaiweka kwenye ukuta, unaiwasha hapo, utaona taa zote zimewaka, itawaka tu yenyewe, alafu unaiacha inachomeka. Kwenye bakuli utaweka vikombe viwili vya unga, utaweka sukari nusu kikombe, utaweka chumvi kijiko cha chai pamoja na baking powder kijiko cha chakula. Baada ya hapo utachanganya vizuri na kuweka hizi dry ingredients zako ama vitu vikavu pembeni. Kumbuka chuma chetu cha waffles kinaendelea kupata moto. Baada ya hapo weka pembeni. Chukua tena bakuli lingine, tunatengeneza ingredients ambazo ni za maji maji, wet ingredients. Hapa tutapasulia mayai mawili, nimetumia ya kisasa. Unaweza kutumia mayai yoyote ulionayo, that's very okay. Baada ya kupasulia utachukua maziwa mtindi kikombe kimoja na nusu ama yogurt plain isiwe na flavor. Hii inaleta ladha sana kwenye waffles zetu. Alafu utaweka melted butter, butter ambayo umeiyeyusha. Unaweza ukatumia Prestige ama unaweza ukatumia Lato butter ambazo ziko tu supermarkets na ukayeyusha kisha ukaweka. Baada ya hapo utaweka vanilla flavor kijiko cha chai, alafu utachanganya vizuri kabisa ingredients zako kama unavyoona hapa. And then sasa tutaendelea kwa kuweka unga ama tuseme vile vitu vyetu vikavu ambavyo mwanzoni tulikuwa tumevichanganya. Ukishaweka changanya vizuri kama hivi. Trust me, hii kitu unapika kwa haraka kuliko hata maandazi, kuliko kaimati, kuliko bites nyingine zozote. So utachanganya vizuri kabisa, kisha inaondoka yale mabunyebunye, inakuwa soft na laini vizuri kama unavyoona. By the way, leo tunatengeneza blueberry waffles, na kama huweki hizi blueberry wala nini ambazo ni zabibu, hapa tu tayari unaweza ukatengeneza waffles zako plain bila kuweka kitu chochote. Sasa kwa sababu zabibu sasa hivi zipo nyingi na napenda ule uchachu wa zabibu zabibu, basi nikachukua zabibu nikamiminia kwenye mchanganyiko wangu na nikachanganya kama unavyoniona hivyo. Unachanganya tu na mwiko vizuri, na baada ya kuchanganya vizuri sasa tutaendelea kwa kwenda kuchoma waffles zetu, na trust me zitakuwa nzuri na tamu mno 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 mno. Kwa hiyo hapa chuma chetu cha waffles tayari kimeshika moto. Mimi ninapendelea kuspray mafuta kama hivyo. Kama huna chupa hiyo ya kuspray, chota tu na kibrashi, brush kwenye waffles zako. Alafu utachota vikombe viwili. Nimetumia kile kikombe robo cha kwenye measuring cups, kile kilichoandikwa robo. Nitachota viwili, nitaweka, alafu nitafunika, nitaacha ipike. Utaona moshi unatoka mpaka ule moshi utaisha kabisa. Moshi ukiisha kabisa, unajua waffle yako ipo tayari na utaitoa. Kama hapa unaona tayari imekauka vizuri, ni nzuri, inavutia hata tu kuona jamani, ni tamu. Niliwatengenezea watoto wangu walikula, yani chap chap chap, wanazipenda mno. Baada ya hapo nitaendelea tena na kuweka waffles nyingine nyingine mpaka nimalize mchanganyiko wangu. Kumbuka process ya kuziandaa ama kuzichoma ni ile ile. Ukimaliza ya kwanza unaongeza tena, unaendelea vile vile. Angalia usijaze sana kwenye waffle yako, maana zitatokeza kwa nje na waffle haitafunga, itakuwa overloaded. Hizi waffle maker nimesema unazipata maduka tu ya vyombo, ni very randomly unapata na unatengeneza nyumbani. Mpaka hapo za kwetu ziko tayari, walienjoy na chai, wengine wanaongeza asali. Hata mimi kama sinywi chai napenda kuongeza asali hivi, kanaleta flavor sana sana sana. Natumaini umejifunza, umefurahia. Basi ukikutana na kitu kimeandikwa waffle maker, usiache kununua ukidhani kwamba sasa nitakitumiaje. Malkia nimekuonyesha namna ya kutumia. Ni snack nzuri sana hasa kwa watoto pia wanaoandaliwa vitu vya kuendea shuleni kama zile lunch boxes, lakini ni nzuri sana kwa nyumbani kutumia kama variety ya breakfast na kadhalika. Mpaka hapo natumaini tumeelewana. Bye dears.